Mzee Makoti, njoo tuserebuke pamoja na kijumbe wetu hapa na sherehe kidogo.
Naam.
Tuserebuke pamoja hapa.
Nisikilize Mama Nuru, acha vijana waendelee kuchangamka kidogo. Ujue mi siku zote huwa napenda kuona tu watu wakiburudika, watu wakiendelea kupata raha, lakini mimi kusema nijumuike pale, hapana, mimi siwezi. Mi nachopenda ile miziki ya zamani, enzi zile. Sasa nikisema hapa tuwabadilishie mziki hapa, watakimbia vijana wote, na mi nikisema niingie nisage rumba hapa, akai mtu hapa. Miaka ile tulikuwa tunacheza muziki, sio sasa. Saizi oh, nishike huku huku wapi? Si umenielewa Mama Nuru? Kama unataka kujumuika na vijana, we nenda kajichanganye.
Nimekuelewa.
Mi ndo maana nimekaa hapa naendelea kuangalia vijana wanavyoendelea kupata raha.
Mwana Hawa, muda ndio huu. Kumbuka tulikubaliana muda kama huu tunaondoka. Eh? Kumbuka mimi sichezei wewe.
Hamisi, mbona hivyo? Yaani umetoka kwenye shughuli imefana kama vile. Alafu sasa unaona kabisa watu kila mtu macho yake hapo huku na huku. Unafikiria mume wangu asiponikuta pale inakuwaje? Uone kama itaingia kwenye matatizo mwenzio?
Habari ya mume wako inakuja nini hapa? Wewe si unafanya kazi, si unafanya biashara? Eh? Wewe ukishapata pesa si unaenda kula na mume wako? Habari ya mume inakujaje hapa?
Hamisi, hebu nielewe basi. Mume wangu asiponikuta pale itakuwa ni kesi nyingine. Hata mimi najua kama unamdai, lakini sasa huu muda hata hauruhusu. Hebu naomba nivumilie basi. Kwani kuna siku nimewahi kukuzuia au nimewahi kukunyima kama hivi ninavyokuzuia leo? Unajua nimetingwa mwenzio. Nitaingia kwenye matatizo. Kumbuka ni mume wangu yule.
Kambobo kama vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Kinyamwezi?
Kama kawa.
Uone kule.
Ah, mimi sio vitu vyangu. Mimi napenda tu kuona watu wanacheza kama vile mimi na enjoy sana. Enjoy sana.
Sasa unakuja una join pale. Au hujafurahi shule ya mkubwa nini?
Hamna jambo limefana nini fresh na watu wana enjoy nini muziki mzuri hapo naona wanarudi.
Sasa shemeji vipi pale?
Wife. Yupo pale. Wife wangu yupo pale, yupo. Eh? Oe. Oe, mbona kama simuoni pale?
Eh?
Oe, wife simuoni pale.
Eh. Kaka kifua unacho?
Kifua kivipi yani?
Sasa kaka nisikilize. Wewe kama wewe kifua unacho?
Kifua nacho eh.
Sasa nisikilize. Shemeji nimeona nyuma pale kona, yuko kona pale na mshikaji, sawa?
Yupo.
Wanaongea mimi sijui, wanaongea nini mimi sijui. Lakini ndio hapo pale.
Oya, oe, oe, James.
Sasa kaka ngoja mimi niaruke. Kijumbe twende.
Ila wife bwana mambo yake huyo. Anapenda kunizalilisha lakini. Kwa maana yake shughuli nzima anaona mimi mpumbavu sasa. Kwamba ni anashindwa kuvusha hata kama nikiona nimetoka. Yaani niko hapa na anavusha tena. Shamba kalini sasa.
Mimi siwezi nikakuelewa. Yaani sikuelewi kabisa. Mimi kichupa kishajaa hapa, twende zetu nikamalize mchezo, mambo mengine yaendelee.
Mwana Hawa wangu, kwa nini nilikuita wangu, mwana Hawa wangu, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Tulianza chini tukacheka kwa njaa, leo nakukosa.
Unaona sasa kitu ulichokuwa nachokusudia, eh? Unafikiri naenda kumweleza nini mume wangu? Unaona kama ndio kwenye matatizo mwenzio.
Utajua wewe utakachoongea.
Sawa basi. Mimi nimekuelewa. Naomba nikamalizane kwanza na mume wangu, alafu nitakupigia simu sawa? Usijali.
Unipigie kweli simu mwanao. Si uniletee habari za kunipanga, unanijua. Nitakufuata mpaka chumbani kwako.
Mama Nuru, unaenda wapi? Ndio vijana hao. Mimi ninavyojua siku zote sherehe bila ugomvi bado. Nilijua tu hapa kitanuka. Acha wapigane, hamna atakayeumia hapa. Labda nikiona labda kuna kachupa kanamnyemelea kwenda kumpiga mtu, hapo ndo nitasogea. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe tulia hapa hapa, acha tu, hawaumizani hao wala hawauani. Alafu mbaya zaidi wakitoka hapa ni marafiki tena. Ndio maana mimi nimekaa hapa nimetulia kama mjinga. Sijui umenielewa Mama Nuru? Wewe tulia hapo hapo. Wewe angalia mwanzo mwisho hapa. Mimi sio mjinga ukaa.
Hakuna haja ya kugombana. Kisogo, kama umetuchoka ondoka. Kama umetuchoka ondoka. DJ tupe mziki. DJ tupe mziki.
Mwana Hawa wangu, kwa nini?
Mke wangu, unaweza kuniambia kwamba ulikuwa unaongea nini na Hamisi?
Hakuna chochote kibaya. Ni mazungumzo tu ya kawaida.
Hakuna chochote kibaya. Sasa kilichokufanya ukatoka pale kwenye ngoma ukasogea pembeni, mlikuwa mnaongea kitu gani ambacho kinawafanya nyie mtoke kwenye ngoma msogee sehemu nyingine kwenda kuzungumza?
Hapana mume wangu. Hakuna kibaya chochote tulichoongea na sijafanya lolote baya.
Mke wangu, hebu naomba unielewe. Mimi sio mtoto mdogo. Sawa? Na mimi sijazaliwa jana au juzi kwamba eti leo ndo nakuwa kwamba naanza kuwafahamu kwamba hawa wanaongea faragha, hawa wanaongea hadharani. Wewe kama hamna chochote kibaya kilichokusogeza pembeni kutoka kwenye ngoma kule kuja kusogea pembeni kabisa mkawa mmekaa na Hamisi kakubananisha kwenye kona. Mlikuwa mnaongea kitu gani? Unafahamu mimi mtoto mdogo? Eh? Unataka kunidhalilisha mbele za watu maana kwamba inaonekana mimi fala sasa, si ndio? Boya, taira, mjinga. Ha? Hapana mume wangu. Hamna chochote kibaya chochote. Hamna chochote kibaya. Mnasogea pembeni mnaacha watu hadi mimi nakuja kuambiwa na mtu mwingine kwamba kuna vitu mnavifanya pembeni, yani mtu anashangaa mpaka anashtuka. Okay, sawa. Niambie. Labda ni kitu gani ambacho Hamisi anakupa mimi sikupi? Au ni kitu gani ambacho Hamisi anacho mimi sina?
Ni pesa.
Mwana Hawa wangu, kwa nini? Mwana Hawa wangu, kwa nini nilikuita wangu?
Mume wangu, unajua fika hapa nyumbani tunadaiwa kodi. Isitoshe mama Kijumbe anatudai. Tunadaiwa bili ya umeme, tunadaiwa bili ya maji. Angalia wewe, huna kazi yoyote. Hata mimi nafanya haya sio kama napenda. Unadhani mimi bila kufanya hivi tutaishi kweli?
Ah!
Mwenzako kimya, usiku hausiki.
Hivi inamaanisha kwamba maisha yako yote itakuwa ni kujiuza?
Mwana Hawa, nilikuona kama pumzi, lakini leo jina lako linaniumiza kama sumu.
Hapana, sijamaanisha hivyo mume wangu.
Nilijua sina pesa, nilijua sina hadhi, lakini sikujua mapenzi yangu hayatoshi kukuweka mbali na dhambi. Ulikuwa unalia njaa, nami nikalia kimya, nikapambana.
Mume wangu, unatambua fika kwamba nakupenda sana, na hilo unalijua. Na hata haya ninayoyafanya nafanya kwa ajili yetu mimi na wewe. Mimi sipendi ya maisha tunayoishi, lakini pia naomba unisamehe kwa sababu najua naumiza moyo wako tena kwa kiasi kikubwa sana. Nisamehe sana mume wangu.
Asumani mume wangu, kuna jambo nataka kukuambia.
Kisije ikawa kinahusu kuongezeka kwenye bajeti, yani kuongezeka kwa bajeti kwa kitu chochote kile, sababu hapa mimi sina hata shilingi moja ya kutoa.
Hapana, hata sio hivyo mume wangu, ni kuhusu wadogo zangu
Wadogo zako wamefanyaje?
wanataka kuja mjini.
Mjini? Wanataka kuja wapi yani kufanya nini?
Sio hivyo mume wangu, watakaa kidogo, kisha watapanga chumba chao,
Kama kidogo, kwa nini wasikae huko huko kijijini? Alafu wewe mwenyewe unaona chumba kidogo hiki hapa. Tukilala tu wenyewe hapa tunaanza kushikana na ukuta ukigeuza kidogo. Sasa unaanza kuleta na watu wengine watakaa wapi? Mali zangu hizi ngoja.
watalala hata sebuleni, maana kulala humu chumbani haiwezekani.
Lakini ina maana watashukia hapa chumbani kwetu au watakaa huko huko stendi?
Mume wangu bwana, kwa akili yako unahisi kwamba tungelala nao humu chumbani? Kulala nao humu haiwezekani, watakaa hata kule sebuleni.
Sawa. Lakini wewe mwenyewe unajua maisha yetu ni ya bahati nasibu sana. Ila sema bado it's not a big deal. Sema ukipenda ua unapenda na boga lake. That's why mke wangu mimi nakuona kama ua. And kama nakupenda wewe, hata hayo maboga pia naweza nikayapenda. Yako mangapi bwana?
Yaani mume wangu ndo umefikia hatua ya kuwaita wadogo zangu maboga?
Sasa Waswahili, unajua hizi tungo za Waswahili sababu Maswahili au mimi? Wako ngapi?
Ni wawili.
Maboga mawili hata. Sio shida. Tutaleta tu hapa nyumbani. That's why sipendi kukupinga, unajua eh. Nguvu tu ya mapenzi. Labda kuna kitu kingine labda ambacho kinakusumbua, niambie malkia wangu.
Hapo hapo mume wangu ndo maana nakupendaga. Sasa humu ndani mwenye nyumba anadai hela ya kodi, Kijumbe anadai hela ya rejesho 10,000. Humu ndani humu hamna mkaa, kuna unga robo tu, mboga hamna. Ayo, ukirudi kwangu mimi hapo kiniangalia mkeo, niangalie kwanza nywele zimeisha hizi, inabidi nisuke tena.
Why? Taka mpya. Kweli.
Ukiangalia kijora chenyewe hiki kimeisha. Kesho kutwa hapo kuna shughuli hapo mtaani.
Na lazima uwepo.
Wenzangu wanaenda kushona sare.
Hakuna shida, mimi ndo mmeo. Lakini labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unafikiri Asumani alioa mke au alioa bajeti fulani ya nchi fulani yenye maendeleo? Kwa sababu hata hivyo vitu unavyovitaja, matumizi ya sana sana, matumizi ya kujenga lami, vitu vikubwa vikubwa. Nilioa nchi au nilioa mke tu binadamu kawaida?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Lakini kumbuka hii ni hali halisi ya maisha yetu. Ukikimbia mahitaji, njaa haikimbiliki.
You're so genius my wife. Lakini hivi wadogo zako wanajua haya ndo maisha ambayo tunaishi hapa mjini, au wanawaza tu vitu vingine kwamba wana zile ndoto kwamba wakitoka kijijini watakuja mjini alafu watakuta maisha ni mazuri tu? Unajua?
Hapana, na sijawaambia kuhusu hilo kwa sababu nitaka waje alafu uhalisia wataukuta huku huku.
No. Sawa. Lakini kitu kimoja cha kukumbuka, hawatokaa bure. Na kadri watakavyokuwa wanaendelea kuninyima usingizi, ndio hivyo hivyo ambavyo mimi naweza nikafikia hatua nikaanza kuwatoza kodi.
Asante Shibaba.
Sure. I just love you. Labda kuna nikupe labda kitu kingine. Leo unatamani kula nini?
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Maji.
Yaani sasa hapa leo nilikuwa namtamani yule sato yule mkubwa. Ni muunge, nikaange na chips yai pembeni, mayonnaise, kachumbari na Pepsi ya baridi ile 1000.
Bwana bwana. Kwa sababu mimi nishakwambia nakupenda na niko hapa kwa ajili ya kufurahisha. Sasa hilo ambalo unalitaka kukuonyesha tu kwamba linawezekana. Na nakujua mke wangu wewe ni genius, kuna masuala ya upishi. Shika kwanza kalume wewe.
Shika, usishangae, shika Kalume, shika Kalume. Huyu Kalume kwa sababu mimi najua wewe ni genius. Unaweza ukamfanya akaleta mayonnaise, akaleta nini tena? Chips, sato. Usishangae mke wangu. Kwani wewe genius wako uwezi kubadilisha huyu Kalume afanye vitu vya ajabu?
Jamani, mkaa hamna. Mboga hamna, Asmani, hivi kweli?
Haina shida, natoka.
500.
Huyu atanunua sato bwana. Wewe mimi nakufahamu, unaweza ukafanya mabadiliko makubwa. Mke wangu.
Hivi mwanaume wewe lakini una roho gani wewe?
Sikukuoa bahati mbaya, nilikuwa na makusudi. Naenda nitarudi.
Mbona uko na roho mbaya hivi? Sasa mimi 500 inanipeleka wapi jamani? Hata sijui nilikosea wapi mimi kulipenda li wanaume kama hili. 500 hivi, 500 mimi nanunua nini sasa?
Kijumbe safi sio safi?
Safi.
Naona mambo lele lele. Mambo pambe so pambe. Bila kuchelewesha muda kama kawaida yangu mimi naenda na muda. Na leo nimealikwa kwenye shughuli huko kwa Mama James. Kwa hiyo sitaki kukosa kabisa. Kwa leo unatoa hela mapema tuwahi kuondoka. Uongo uongo?
Kweli.
Kijumbe bwana, hebu kwanza acha kupeleka mambo hivyo. Hapa kwanza tuongee kwanza kuhusu hata sherehe yako ya jana au mnasemaje jamani?
We nawe story story, unadhani hapo hapo kwenye saluni yako unapiga story na wateja wako? Jamani, tupo kwenye mambo ya sasa hapa tunaongelea pesa. Muone kwanza mwanaume mzima limekujaa.
Bora useme wewe, nikisema mimi nitaonekana namuonea.
Mimi mwenyewe kwanza ni mwanachama kamili. Tena ada hizo ada zenyewe nalipa tena kwa wakati. Nina haki ya kuchangia chochote ndani hapa.
Hey, mbona mwanachama?
Kwamba kuhusu kulipa ada kwa wakati, nadhani si wenyewe tulipi kwa wakati, tunalipa vile vile. Muone kwanza, jishikilie baba.
Kaka, achana hawa mama, maana hawa hapo wanatuona kama sisi ni hatuna akili timamu hivi.
Gonga tena.
Huyu naye tika alivyotoa mimacho. Kama anataka achangie hoja hapo ulipo unadaiwa, yani unadaiwa madeni chungu nzima. Au unamkonyeza nani wewe? Funga mdomo hivyo tusije tukakupalia maneno.
Mbona wewe pambe? Jamani tusikilizane. Hapa hatupo kugombana, tupo kwenye mambo ya msingi, mambo ya hela. Yaani tunapozungumzia hela tunazungumzia sasamba. Alafu hapa mbona kama kuna watu wawili leo hawapo.
Unataka kumzungumzia huyo Rose kwamba hujamzoea tu?
Bora useme wewe kiazi, nikisema mimi muogo nitaonekana nina mizizi.
Mbona pambe?
Huyu huyu Rose jana kwenye shughuli yangu nimemwekea mabwabwa pa na nimemsisitiza kwamba usikose siku ya kesho. Na huyu mama mwenye nyumba, yaani tunamstiri tu kwa sababu tunakaa pake. Ipo siku na mimi nitakuja kujenga, nitamsumbua mpaka ashangae.
Hapo hapo. Yaani anaona kama ameweza kutuzoea. Yaani hapa tukitoka mguu mmoja mguu pili tunawafuata huko huko.
Yaani yule dada kila siku yeye tu. Kwenye shughuli yupo, muda wa kutoa pesa hayupo. Na jamani yule dada kwenye kula, yule dada jamani anakula kama na pipa la mafuta yatima mjalaana yule.
We mtoto mdogo, naomba tena ukae utulie. Mtoto mdogo unakuona maneno madogo madogo kama konda daladala. Wewe uangalie kule. Wote wanaume, naongea na nyinyi wote wanaume hapa. Mna maneno wakaka msostirika kwenye mambo ya kike inahusu. Ovyo. Mambo mengine hayahusu, mwe mnabaki kimya. Sikieni niwaambie kitu kimoja bila kuchelewesha, mimi ndo kijumbe. Wale mimi nitadili nao. Na katiba yangu inasemaje? Mtu asipofika ana faini yake. Uongo uongo? Sasa hao tumewaka kiporo. Msio mnashadadia tu hapa, msio mkatoroka na hizo hela. Leteni kwanza hizo hela, mambo mengine yafuate. Uongo uongo?
Sema kijumbe.
Kaka, mbona una haraka na ulipokuwa mweusi kama umepigwa kiwi, umeitwa wewe? Hem, shika lako huko, mambo kiustaarabu. Mwangalie kule. Naanza kuita majina hapa. Kijumbe. Kijumbe leo ametoa shilingi 20,000. Wewe unaandika nukuu huko, ule wako unisahau. Unaanza kusema Kijumbe amejiongezea hela 20,000, kaa hapo ushike hela. James Juma.
Hii hapa.
Shilingi ngapi?
Si hapa Kijumbe.
Haraka zote wewe unataka kutoa 5,000, mwangalie kule. Kielele tu. Mwana hawa.
Nimefeliwa 1,000 ndugu yangu.
Shilingi ngapi? 2,000.
Wewe mwanao una shida gani? Yaani kila siku wewe, kila siku hizi shida zitaisha lini?
Kama kawaida.
Ui, nilisema mimi.
Aya kijana, punguza maneno. Hiyo shilingi 1,000 namuongezea mimi.
Mwangalie mtoto wa kiume maneno tu.
Halo, na wewe kijumbe, huruma sio malezi.
Umezidisha sana huruma wewe.
Mjini hapa ishi na watu vizuri.
Adela. 4,500.
Shoga leo umejitahidi.
Kama kawaida yangu, kwani mimi nafeligi sasa?
Ameupiga mwingi.
Mwanaidi. 6,000. Kisogo.
3,000.
3,000 yote nikague. Mbona kama kaka una haraka? Kisogo 3,000. Zuhura. Zuhura 6,000. Zubeda 11,000.
Kumbe ndo maana kajikalia kimya leo hataki kuongea.
Manulu ndo huyo hayupo. Yaani huyu namstiri kwa sababu mama mwenye nyumba. Siku ya kikundi ikifika wanafunga milango wanawahi, sijui wanawahi wapi. Wanajifanya wao ndo wana shughuli kuliko sisi. Rosie tunawastiri kwenye tundu la pua, ingekuwa mdomoni wale tungewatapika. Ashura Nongwa.
Ashura huyo.
Unatoa hela unazungusha ile yenyewe shilingi 5,000. Ashura Nongwa 5,000.
Udugu. Mbona hivyo? Ndio mmoja ujifichie huku. Hey. Udugu wangu nisikudanganye. Huko maji yameloa, moto umeungua, jua limewaka.
Kwa nini kimeendelea?
Tumekuacha, umenangwa, wamekuchamba. Yaani wewe umechambuliwa leo kama mchele umenyoka swa. Ah, sipatii picha kama nakuona ungekuwepo pale. Sasa yaliyojiri huku. Kwanza na wewe bibi, wewe kujizalisha kwingine unajitakia mwenyewe. Mwanamke kama wewe kweli mrembo, binti mbichi kama hivyo, kitako mbwi, kweli unashindwa kweli kulipa viada vidogo vidogo kama hivyo? Kuja kujificha kwenye majumba ya mabovu huku. Mwisho wa siku wakukabe wakufanya vya kukufanya na wewe udugu hapo na mimi unanikwaza. Cha kukusaidia bibi wewe. Hiyo jioni pale ndani usiwepo.
Wewe.
Jioni tunakujia. Tutabeba vya kubeba, tutakuchamba kwa kukuchamba, tutakufanya kila tunachojisikia kama unavyotujua, hatuna shughuli ndogo.
Mama.
Yaani leo jioni la kwako. Bibi wewe, leo jioni la kwako. Mimi nakusaidia kama ndugu wako. Mimi wewe ni ndugu yangu, lakini kwenye vingine sipo. Bibi, jioni usiwepo, usirudi pale ndani.
Ina maana kijumbe kawaambia wanifuate mpaka nyumbani.
Bibi, cha kusaidia ndio hicho, jioni usiwepo, epuka zama hii. Mimi nakwenda mwana kwenda.
Kama mtu mwana hawa wangu, kwa nini? Mwana hawa wangu, kwa nini nilikuita wangu? Mwana hawa wangu,
Pokea simu ya mwanao.
Namba nyingine.
Pokea simu. Namba ngeni anakupigia simu sasa hivi.
Hebu kulala bwana, namba ngeni.
Mwana hawa. Namba ngeni anakupigia simu usiku sasa hivi.
Halo.
Mwanao, hivi unanichukuliaje? Yaani mimi nakupigia simu unakata, unamaanisha nini? Hivi mwanao unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Dada.
Kwita wangu, mwana Hawa wangu, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Tulianza chini, tukacheka kwa njaa,